Ni miezi mitatu tangu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kusaini mikataba ya madini adimu. Naibu Waziri wa Madini Dr. Steven Kiruswa ameutambulisha kwa wananchi mkataba wa uchimbaji wa madini adimu duniani yaliyopatikana katika kijiji cha Gua wilayani Songwe mkoani Songwe.
Na siku iliyotolewa na Mungu tuweze kusaini ni siku ile tuliposaini pale Dodoma mwezi wa 4, na siku ambayo jamii hii imekuja kuhabarishwa rasmi kwamba kile kilio chao. Nilipokuja hapa mara ya mwisho tukakaa chini ya mti huu mkalia kwamba tunataka leseni, tunataka uwekezaji huu ambao tumeona utafiti wake ukiendelea kwa muda mwingi uanze kututajirisha. Nikawaambia nitafuatilia, na siku leseni hiyo ikipatikana tutakuja hapa tusherehekee pamoja. Siku iliyokubalika, wakati uliokubalika ni huu. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kufurahi leo na kufuta yale machozi. Kampuni ya kwanza ambayo imewaita wananchi na kuwahabarisha kwamba mradi unakwenda kuanza ni hii. Kwa hiyo tuwapongeze wenzetu kwa sababu wamefanya jambo zuri ambalo linawafurahisha wanajamii. Ni matarajio yetu kuwa kuanza kwa miradi hii kutaongeza pato la taifa na kupitia kodi na tozo mbalimbali kama vile mrabaha, ada za ukaguzi, na zile fedha zinazoenda kwenye huduma zinazoitwa service levy. Aidha, kupitia miradi husika nchi yetu na watu wake watanufaika kupitia kuuza bidhaa na huduma kwenye migodi, na ajira zitakwenda kupatikana rasmi na zisizo rasmi, na kutakuwepo pia na uhaulishaji wa teknolojia, maana wenzetu wanapofanya na sisi tutakuwa tunajifunza kwa kufanya nao, lakini pia itaongeza weledi kwa Watanzania na utaboresha huduma za kijamii na sekta ya madini. Ndipo mtakapojua kwamba ndio hazina yetu. Kule Uarabuni wana mafuta, mafuta ndio yamewatajirisha. Sisi tuna madini, tunatakiwa tutajirike kama nchi zenye mafuta, ambayo muda sio mrefu haya madini ndio yatakwenda kuchukua nafasi ya mafuta. Baada ya kusema hayo, basi nitamke kwamba leseni hii ambayo tumekabidhisha leo na ufunguzi rasmi wa mchakato wa kuanzisha mgodi huu nimeuzindua rasmi.
Makofi, makofi. Akizungumza na wananchi wa kijiji hicho, meneja wa kampuni ya PRNG iliyofanya utafiti wa madini hayo amesema.
Mimi naitwa Ismail Diwani, ni country manager wa kampuni ya PRNG Minerals. Kampuni ya PRNG imekuwa eneo hili la Ngwala tangu mwaka 2008 ambapo imeanza kwa kuendesha utafiti wa madini. Baada ya kukamilika kupatikana kwa leseni, hatua inayofuata sasa tunategemea maandalizi ya ujenzi wa mradi yataanza mwanzoni mwa mwaka ujao, na tunatarajia itakuwa ni kipindi cha miezi 24 na kukamilika na kuanza uzalishaji mwishoni mwa mwaka 2025. Kuwaletea hii leseni na kufanya sherehe na watu wa Ngwala, kuwahakikishia kwamba commitment yetu, dhamira yetu imebaki pale pale. Tumekuwa tukishirikiana nao kwa muda wote kwa ajili ya maendeleo, kwa ajili ya kuchangia maendeleo, kushirikiana pamoja. Dhamira yetu iko pale pale.
Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Songwe Philip Mulugo na mbunge wa viti maalumu Mheshimiwa Neema Mwandabila wamewataka wanasongwe kuchangamkia fursa zitakazotokana na mradi huo ili kujiletea maendeleo.
Philip Mulugo, mbunge wa jimbo la Songwe. Mheshimiwa Naibu Waziri Dr. Kiruswa amefika hapa kwa ajili ya kuwakabidhi leseni wananchi wa Ngwala, leseni ya uchimbaji wa madini adimu duniani rare earth, kama ambavyo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alitoa leseni tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka huu pale Dodoma Chamwino. Kwa cha kwanza nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuridhia. Jambo hili limekaa muda mrefu. Mimi kama mwakilishi wa wananchi ninavyoona, kwa wananchi wa Ngwala ni bahati kubwa sana. Fursa nyingi za ajira hapa zitatokea. Natoa wito kwa wananchi wa Ngwala kwa ajili ya kwenda kusoma VETA. Sio tena baadaye waanze kusema mbunge tuna ajira, tuna ajira, kumbe umekaa tu. Kumbe hata hapa hapa vile vile wananchi wa Ngwala waweze kuchangamkia fursa hizo kwa ajili ya kusoma VETA ili waweze kupata mafunzo ya kujiajiri na kampuni hii.
Hii ni fursa nzuri kwa wanangwala kuweza kuhakikisha wanakomboka pia kiuchumi. Kwa mapenzi mazuri ya Mheshimiwa Rais wetu mama yetu penzi Samia, kwa kweli ametutendea wema na ukarimu uliopitiliza. Kama jambo lilijulikana tangu 2010, leo tunakuja kuipata baada ya miaka 12. Mnaweza mkaona kwamba mama aliamua kujiongeza na kuona hii ni fursa kwa ajili ya Watanzania wote.
Mama Samia oye!
Mkuu wa wilaya ya Songwe Bwana Solomon Itunda ametaka mifumo ya kifedha iimarishwe katika kijiji cha Gua ili wananchi hao waweze kuchangamkia fursa hiyo.
Naomba nitumie hadhara hii kuzungumza na ndugu zangu wana Ngwala. Mradi huu ni mradi mkubwa. Tunategemea sana ndugu zangu wana Ngwala kuchangamkia fursa. Lakini tunazo taasisi za fedha. Mimi naomba mje sasa hivi. Anzeni kujenga mabenki, anzeni kuimarisha mifumo ya kifedha, mawasiliano ya mitandao yote yapatikane hapa Ngwala haraka iwezekana, ikiwezekana kabla ya kuanza kwa huu mradi mwakani, mwanzoni mwa mwaka wa 2024.
Nikiripoti kutoka katika kijiji hiki cha Ngwala yalipopatikana madini adimu ya rare earth. Mimi ni Dickson Kapungu wa Global TV.
Jitangaze na ofa ya Sabasaba. Tumia fursa ya msimu wa Sabasaba kutangaza biashara, bidhaa yako au shughuli za kampuni yako kupitia Global TV na mitandao yake ya kijamii. Katika msimu huu wa Sabasaba utapata punguzo la 50%. Iwe ni mahojiano ya kibiashara, yani business interviews ya dakika 5 au matangazo ya kawaida yasiyozidi dakika 1. Wasiliana na idara ya masoko kupitia namba 0755826488 au 0689338835 au 0627930228. Ofa hii inaisha Julai 10, 2023. Msimu huu wa Sabasaba na Global TV, tupande pamoja.